Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Yes, bana, hii ni PMTV na leo tumefunga safari kwa ajili ya kupiga story na mwana hip hop hapa, namzungumzia Stamina. Kuna mengi ambayo yanaendelea kumhusu, lakini pia ameachia track yake ambayo anafahamika msanii bora wa hip hop. As you know, msanii bora wa hip hop ambaye amepewa tuzo hivi karibuni ni Billnass. Najua kuna mengi utamani kuyajua. Sasa kabla sijakupa nafasi ya kwenda kusikiliza kile ambacho Stamina amekizungumza, naomba nikupe habari njema kutoka PMBet. Bana, kwa shilingi 500 yako, yani kila spin ya shilingi 500 unajiwekea nafasi nzuri ya kuweza kuondoka na magari. Hapa kuna Nissan X-Trail, lakini pia pembeni kuna Toyota Harrier. Nenda kwenye website yao ukiandika tu www.pmbet.co.tz unajisajili pale, alafu unaenda unacheza mchezo wote ule wa kasino. Spin kuanzia shilingi 500 unajiwekea nafasi ya kuondoka na hii mipesa, lakini pia unajiwekea nafasi zaidi ya kuondoka na haya magari. Jirani, usiseme sijakwambia. Nenda kwenye website ya PMBet ukafanye yako. Yes, bana, tupo na msanii bora wa hip hop, si mwingine ni my big brother Stamina. As you can see, upoaji umezingatiwa na kihali ya hewa nini, mambo yanaenda. Yes, my brother, mambo vipi?
Niambie mzee wangu kama kawa.
Kuna mwingi.
Ah, mzuka ni mwingi bro.
Msanii bora wa hip hop inafanya vizuri sasa hivi uko mjini, kila chocho unalopita unakutana na msanii bora wa hip hop.
Na hiyo ni freestyle tu, hatujatoa nyimbo bado eh.
Ile ni freestyle.
Ah, ni freestyle tu. Eh.
Kwa nini msanii bora wa hip hop?
Kwa sababu msanii bora wa hip hop. Eh.
Lakini tuzo ya msanii bora wa hip hop ilienda kwa
Kwa nini unaenda kwenye tuzo? Hapo ndio hapo watu wanapogombana na watu.
Si ndio hiyo inaonekana kama
No, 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 no. Mimi nimesema msanii bora wa hip hop bila kuingiza kwamba tuzo wala nataka tuzo. Ni heshima, yani kuwa msanii bora wa hip hop ni heshima. Sio lazima mpaka upewe tuzo. Na msanii bora wa hip hop naweza, sio lazima niwe mimi. Msanii bora wa hip hop anaweza akawa Disaster, anaweza akawa P the MC, anaweza akawa Nikki Mbishi, anaweza akawa sijui, yani mtu yote anaweza akawa Runya, anaweza akawa nani. Kwa hiyo ni title ambayo mtu yote anaweza akaitumia, lakini watu wanaogopa kuitumia, mtu anahisi labda utaonekana kama kuna kitu unataka. Sasa kipindi ambapo watu wanaogopa ndio mimi nilipoitumia, lakini sio kwamba eti kunahusisha mambo ya tuzo nini, kwa sababu kitu ambacho hawajui, msanii bora wa hip hop ndio jina la albamu yangu. Ndo maana yake na ndo track namba 1 kwenye albamu yangu.
ambayo inatoka mwezi wa 6.
Inatoka mwezi wa 6. Yeah.
Hivi mimi waga najuaga freestyle ni michano ile ambayo inatoka papo kwa hapo, sio ile ya kuandika.
Yes, lakini kwenye nyimbo ujue ili uwe wimbo, hamna wimbo, yani wimbo, hamna wimbo ambao hauna kiitikio. Ili uwe wimbo lazima uwe complete, una kiitikio, una verses. Sasa ukiwa hauna kiitikio, sisi tunazihesabiaga kama ni freestyle. Freestyle zingine sio lazima uwe za papo kwa hapo. Yaani zile tunaziita kama freestyle, maana yake sio kitu kilichopangiliwa sana. Yaani hiyo ndo maana yake. Ndio maana hata mwanetu, yani hata mwanangu nani? Hata mwanangu Runya ana freestyle zile mpaka labda freestyle 5, freestyle ngapi? Hazina chorus, ni michano tu.
Sawa, nikikupa nafasi unitajie wasanii bora wa hip hop wa muda wote kwa Tanzania, watano tu.
Watano, Professor J. Ano, hii randomly, sio kwa namba. Professor J, Fid Q, J Mo, sawa, Afande Sele, Solo Thang. Watano mimi wanitoshi. Wako wengi sana, Braza Ngwea, kuna kina Langa, kuna yani mimi ungeniambia top 15 kwa sababu kuna kiukweli hip hop ya zamani ndio ilo tu inspire sisi. Umeona, ndio maana nimewataja kina Brother J Mo, kina nani. Wengine sisi tunapenda waandishi. Yani mimi rapper akiwa mwandishi ananivutia zaidi sababu napenda maandishi.
Sawa, kwa haraka haraka mimi nimesikiliza track zaidi ya mara tatu, kuna mistari imenikosha na vitu kama hivyo, na kuna mmoja unasema auko hoi kama konde, nikasema auko hoi au auko hoi ile uko hoi.
Oi, ndio maana nikasema oi, ndio maana nimeanza na oi. Yaani oi kama alivyokuwa anafanya Saigon, kama salama, yani oi. Ndio maana nikasema oi, mimi siko hoi kama konde. Yaani maana yake mimi natumia oi. Sio kwa hiyo haina, ni sio kwamba eti yani ndo no, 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 haiko hivyo. Mimi nilimaanisha ile oi. Mimi siko hoi kama konde.
Nimesikiliza
Hivyo hata mimi kwenye text kwenye natumiaga sana, napenda sana neno oi. Oi,
Sawa, nimesikiliza pia mke wangu ambayo nadhani imeirudia, I don't know, na brother Roma nimesikiliza kama amerudia nadhani mistari yako kama nakosea na vitu kama hivyo. Kwa nini ilikuwa vile?
Tuliona tu watu wamepoa poa. Akaamua bwana, ngoja nijirekodi mistari yako na edit kidogo, kama na mimi edit kidogo na kama inakuwa ya kwangu, na wewe andika mistari mipya. Fanya kama unanijibu. Kwa hiyo ni tulipanga, ni vitu ambavyo tulipanga. Na si umeona vilivyoenda. Watu wameona kama ni ngoma, hamna, sio ngoma ile.
Kidizani kama anayapitia yale ambayo umeimba.
Ah, no, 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 no. Sidhani. Mwanangu yuko sawa tu, sidhani kama anapitia chochote na mke wake wako sawa. Mimi ni shuhuda wa ndoa yao kwa sababu mimi nipo na nani daily. Nipo na mama Ivan daily.
Maana alichafua hali ya hewa.
Kwa sababu si kuna kipindi fulani ile za alionekana kasi Juliana sijui nini. Nilichokifanya mimi nimechukua zile story nikaziingiza ndani ya lyrics. Yani nilichukua story zinazoongelewa ndo nikazifanya kuwa lyrics. Ushaelewa maana yake? Yeah.
Naona mengi ya Mama Ivan.
Ah, hamna, sio ni mengi. Mimi sipo naye muda wote. Sio kwamba eti mama Ivan niko naye muda wote, hamna, hamna. Ah, yani nikisema siko naye muda wote haimaanishi kwamba siko naye kabisa. Ah, yani maana yangu ni kwamba siko naye mara nyingi sana. Yani no, no, mara chache. Weekends tunakutana, tunabadilishana mawazo hapa na pale, vitu vya maendeleo vya maisha hivyo tu.
Hivi kuna watu nadhani wanauliza au wanajaji kwenye mitandao, Roma yuko muda mrefu sana Marekani. Wife yuko sawa sawa.
Usiweke sana hiyo. Yeye anaporudi anakuambia. Wewe unakaa gani kama arudi? Msiweke sana hivyo. Watu wanafanya vitu vyote na vinaendelea kama kawaida.
Hapo naambia wanarudi.
Yani ndo nakwambia vitu vinaendelea. Wewe usiweke kama viendelei. Ni kwa sababu tu wewe taarifa hiyo huna.
Sawa, watu wanaassume kwamba sasa kama bro yuko huku alafu mama yuko hapa, ina maana kuna ile hali ya kuchitiana na vitu kama unajua Roma ni mwanaume, mama Ivan ni mwana.
Hali ya kuchitiana wewe unaiweka kwenye engo ya kwamba ni lazima. Sio lazima. Watu wanaaminiana. Fresh eh? Watu wanaaminiana na maisha yanaendelea. Unajua mambo ya ndoa ni mambo ya watu wao. Hata mimi mwenyewe sina haki ya kuzungumzia ndoa ya Roma na mke wake. Ni vitu vya watu wawili na vitu viheshimu na viacha kwao. Hayo mambo sijui uko miaka mingi sijui wapi, kama wao wanavumiliana wanaelewana, wewe ni nani uanze kuongea chochote? Yeah.
So far competition ya muziki wa hip hop kibongo bongo unaionaje?
Iko sawa. Machizi wanafanya kibao, kina Disaster, kina PZMC, kina Lunya, kina nani, wako watu kibao. Kwa hiyo game iko sawa. Tuzidishe tu kukaza uzi kwa sababu tumeachwa kidogo na watu wa kuimba. Kwa hiyo mikazo iendelee. Hata hizi challenge unazoziona hapa, umesikia bifu hapa, umesikia pale, vitu ni vitu vya kawaida. Game lazima ya hip hop hiyo hivyo. Hip hop watu washapigana hadi magani huko Ulaya, ni vitu vya kawaida tu. Bongo tu hatuwezi kufika huko sababu nchi yetu ina amani. Lakini mambo yanaendelea mzee wangu.
Sawa, nimesikiliza Daa ya Nandy, naona umemaliza kwa unyama, lakini mule kuna vichwa vya hip hop kwa Tanzania lakini pia na Kenya kuna Khaligraph Jones. Ilikuwa ina ugumu wote kwako kuhofia kwa kuna wana wa hip hop maybe watanikimbiza na nini?
Mimi nakupa tu mfano mmoja. Mimi mwanangu, leta rapa wako yote unayemuona wewe, hata sio Tanzania, hata duniani. Mimi siwezi kuogopa kurap na mtu. Kwa nini niogope? Mimi nafanya pati yangu na yeye anafanya pati yake. Kwa nini niogope? Habari za nani kafunika ni za mashabiki. Waachie mashabiki. Kwa hata mimi nafanya verse kipindi simsikilizi mtu yote. Sitaki kujua nani kaingiza vipi, karapo vipi. Mimi nafanya kwa uwezo wangu. Kwa sababu moja kati ya heshima ya rap ni kutoogopa mtu yoyote. Kwa hiyo tunafanya kwa ajili ya hip hop na hatuogopi mtu. Hii ni rap tu, sio beef wala sio vita. Sijui unanielewa. Wafu ukizidiwa uwezo wala hutaki kumind. Zidiwa uwezo ni kawaida, rudi chini, fanya mathematics vizuri, jipange ujue unakujaje bora zaidi. Bwana mwanangu, mimi naomba nikuache Laden.
Kumalizia ili hapa, naamini wasanii wa muziki wa Bongo Flava maybe wanawapiga hatua mbili tatu mbele kwa sababu wao wanafanya collab za kimataifa, yani wanachomoka na vitu kama hivyo. Wasanii wa Bongo wa hip hop kama mmeridhika fulani hivi mnafanya wenyewe kwa wenyewe na vitu kama hivyo. What do you think about that?
Hatua mzee wangu ni zinatafutwa, hatua zinakuja pia zingine. Unatakiwa uwe mkubwa ili uweze kupata korabo kubwa. Wewe huwezi kuomba korabo na Davido sasa hivi afu Davido akakuuliza, kwa wewe ndo nani? Uanze kumuelezea, yani umeona mimi, yani mimi ndo yule nilipanda Fiesta mwaka gani fulani. Ah, blaza. Profile ina speak. Sijui unanielewa. Profile inatakiwa iongee. Kianzia kila kitu hivi na hivi na hivi. Acha bwana. Sawa. Umeona profile inatakiwa iongee. Kwa hiyo ni profile ndio inayoongea zaidi. Kwa hiyo tunachokifanya tunazidi kupush, kupeleka miziki yetu, tunaona tunaenda Burundi, tunaenda Kongo, tunaenda wapi. Zote ujue ni harakati za kupush kwa ajili vitu vyetu vionekane. Haviwezi kuja tu hivi hivi mzee wangu. Hao wengine kwa urahisi.
Diamond hata akiongea na akimwambia Davido tufanye kazi. Sasa Diamond si msanii mkubwa kabisa. Numbers zipo, profile kubwa, Harmonize, Alikiba. Wana haki, numbers don't lie. Lakini sasa kwa wengine sisi ndo tunaojitafuta mpaka utajielezea sana mzee wangu. Kwa hiyo cha msingi kuzidi kufanya kazi nzuri, endelea kutengeneza numbers, push mziki, itafika muda vitu vitafunguka tu mzee wangu.
Kwa maana hii profile yako bado haijafika kwenye hiyo nafasi.
Nafasi hiyo mimi kwangu nimefika at least. Sababu hata mimi pia nina watu wa nje nafanya nao kazi. Si unanielewa? Lakini mpata picha kwa yule mtu ambaye hana namba kama ya kwangu. Ndoto yake unafikiri itakuwa iko wapi? Ni ngumu. Kwa hiyo inabidi tu push tu hivyo hivyo muziki wetu au yani haupewi nafasi kwa ukubwa huo. Kwa lazima tu respect hiyo. Kwa lazima upush. Hata hawa kina Blaza Professor wenyewe wamehangaika sana kufanya muziki wetu mpaka watu kuusikiliza. Yeah man. Bwana, peace out brother.
Asante sana big brother.
Fresh mwanangu.
Umetisha sana ndugu yangu.
Mnyama.